Geukie mwenzako mwambie tena, hilo nalo litapita. Mwambie kwa ujasiri, hilo nalo litapita. Au ana hofu? Kama anaona shida mwambie achana na mimi. Yesu asifiwe. Nikutie moyo kwamba hilo nalo. Wakati nakwenda kurekodi nyimbo nilikuwa nimeandaa nyimbo nyingi sana. Asubuhi najiandaa niende kurekodi, huu ujumbe unakuja mara moja. Kasikia nahimizwa sana, unalia sana ndani yangu. Kabidi niuandike niende nao kurekodi. Sasa wakati na rekodi nikawa na rekodi kwa shida sana kwa sababu nilikuwa bado sijaukariri. Lakini nikashindwa kuelewa kwa wakati huo kwamba kwa nini Mungu ananiambia huu ujumbe tena. Nina nyimbo nzuri ambazo nimeziandaa, lakini huu nao unakuja kwa ghafla. Ikabidi nisitishe baadhi ya nyimbo nikauingiza na huu. Sasa wakati nimerekodi nikamaliza, nimerudi tu mara kama siku mbili zimepita, kuna jambo moja kubwa la ajabu likatokea pale kanisani kwetu. Kwa kweli kila aliyelisikia masikio yake yaliwaka moto. Kila aliyeliona alilia. Yaani mle kanisani kulikuwa kukaliki. Moto, balaa kubwa. Kumbe ni Mungu alikuwa ananiandaa kwamba lile jambo litakapokuwa limetokea niweze kuwatia watu moyo kupitia wimbo huu. Nikamshangaa sana Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema nawe kwa namna nyingi kabisa. Ngeukie mwenzako mwambie Mungu anaweza kusema nawe kwa njia nyingi. Mwambie usikalili, kwa njia nyingi kabisa. Ashakuelewa? Sipokuelewa mwambie achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue wajibu wako na uufanye. Ujue wajibu wako. Kwa nini ujue wajibu wako? Ili uweze kuufanya kwa usahihi. Tuna kila sababu zote za kujifunza ili tujue wajibu wetu. Mungu amekuleta mahali hapa ni kwa makusudi, hujaja kwa bahati mbaya. Kwa nini wewe umekuja ndugu zako hawajaja? Kwa nini wewe umekuja pengine katika familia yenu ni wewe tu umeokoka, umeitwa wewe peke yako? Kwa nini wengine hawajaitwa? Wewe umeitwa kwa makusudi. Ni wakati wa Bwana umetimia. Sasa wakati wa Bwana unapokuwa umetimia kwako, ni muhimu sana kujua kwamba Mungu ana mpango gani na maisha yangu. Kwa nini Mungu ameniita mimi? Na kwa nini anahitaji nini kwangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni muhimu sana tujue kwamba wajibu wetu, kila mmoja ajue wajibu wake, halafu utakapomaliza kujua ndipo uweze kufanya kwa usahihi. Mtu wa Mungu haleluya. Mtu wa Mungu haleluya. Mtu wa Mungu haleluya. Kanisani tumebaki na majina. Huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwalimu, huyu ni mwimbaji, huyu ni shemasi, huyu ni mzee wa kanisa, huyu si ni nani. Tuna majina mengi kanisani. Kwa kweli tuna vyeo vingi. Lakini katika hivyo vyeo, je, unatimiliza sawasawa na jina lako? Mara nyingi tumekuwa na watu tunawaita ni wazee wa kanisa, lakini hawajui wajibu wao. Tumekuwa na watu tunawaita wainjilisti, hawajui na wajibu wao. Tumekuwa na watu tunawaita walimu, hawajui wajibu wao. Tumekuwa na watu tunawaita waimbaji, hawajui wajibu wao, ni jina tu wanafurahia kuitwa. Lakini kumbe katika lile jina kuna kusudi Mungu alikusudia. Sasa mimi huwa ninasema mara nyingi kwamba katika hilo jina wewe usifurahie kuitwa jina hilo la sifa tu. Furahia wajibu, tumika kwa usahihi kama Mungu alivyokusudia. Lakini pia huwa ninapenda watu wanaotumika hata kabla hajaitwa mwinjilisti, yeye tu anafanya kazi ya uinjilisti. Haleluya. Hajaitwa mchungaji, anafanya kazi ya uchungaji. Hajaitwa mwalimu, anawafundisha wengine. Ina maana kanisani kila mmoja ilimpasa kuwa mwalimu kwa sababu yeye tayari ni mfuasi wa Kristo. Kwa kila mmoja anakuwa mwalimu wa mwingine. Mtu wa Mungu haleluya. Mtu wa Mungu oye. Nasikitika kuna watu wananikasirikia hapo. Mgeukie mwenzako mwangalie usoni, simsemeshe, mwangalie tu. Hiyo sura vipi? Sura hiyo naiambia achana na mimi.
Kikuta amekasirika tu, mwambie achana na mimi. Mtu wa Mungu, haleluya. Ujue wajibu wako. Je, nini maana ya wajibu? Wajibu ni jukumu. Wajibu ni kazi. Wajibu ni kufanya kila ambacho ulitakiwa ufanye wewe, kujua nafasi yako ukaifanya. Wajibu ni jukumu, ni kazi. Ni kazi ambayo unatakiwa uifanye. Yaani bila wewe mtu mwingine akifanya amefanya ni yeye, sio wewe. Kwa mfano kula. Fikiria wametenga chakula tule, alafu nasema mimi sili. Kuna mtu atakula badala yako eh? Kuna mtu anaweza kula kwa niaba yako? Hujanielewa. Eti wametenga chakula unasema mimi sili, labda mle kwa ajili yangu. Ni kweli tunakula kwa ajili yako?
Hapana.
Kila mmoja anakula kwa ajili yake. Kwa hiyo wewe usipokula wiki nzima, wiki ya pili, wiki ya tatu, tutakupoteza. Wewe tu kila tukikukaribisha chakula unasema kula kwa ajili yangu. Hiyo sio kweli. Kila mmoja anakula kwa ajili yake. Ndivyo ilivyo hata katika wajibu, katika kutumika kwa Mungu. Kila mmoja anatumika kwa nafasi yake. Kila mmoja anatimiliza wajibu wake. Kila mmoja anafanya kazi yake. Na katika kulipwa, kila mmoja analipwa sawasawa na vile alivyotumika. Haleluya. Jamani, nasikitika wengine hawasemi amina. Muulize wewe wa nyuma yako, mbona husemi amina? Ujue wajibu. Tusome kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 mpaka 31. Alafu Petro wa kwanza 5 mstari wa 2 mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 mpaka wa 31. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 28 mpaka 31. Asante. Kama umepata tusomee.
Haleluya, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi na lote nalo. Nitarudia. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Na najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Anawaambia jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali watainuka kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe Watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Bwana Yesu atusaidie. Mtumishi wa Mungu Paulo anajaribu kufika sehemu wakati wa safari yake ya umisheni. Amesafiri, alipofika Efeso, Biblia inasema akawaita wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wanaosemwa hapa sio tulio nao kanisani leo. Enzi zile walikuwa ni wachungaji. Wachungaji ndio wanasimama kama wazee wa kanisa katika sehemu zao. Sasa mzee Paulo wakati wa safari yake ya umishonari amefika Efeso, akatuma wale wachungaji waitwe, wazee wa kanisa wote wakakusanywa sehemu moja, halafu anaanza kuwapa hosia. Huo ulikuwa ni wajibu wake Paulo kuwahosia wachungaji, kuambia kwamba ninyi sasa kazi mnayoifanya ni lazima mjue mnatakiwa kuifanya kwa moyo. Mtu wa Mungu haleluya. Mtu wa Mungu haleluya. Wakati amewaita anajaribu kuongea nao, anawaambia jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi kwalo. Anasema lakini ninajua baada ya kuondoka kwangu mimi, mbwa mwitu wakali watainuka, wawalalue watu, wawaite ili waweze kuwaandamia wao. Anasema tena kati yenu ninyi wenyewe. Anajaribu kuwaambia hawa watu hawakumuelewa nafikiri kwa wakati huo, lakini bado yeye anasimama kwa nafasi yake na katika wajibu wake kuwaonya, enyi watumishi hawa mnaowafundisha wafunzeni na muwatunze, nafsi zao mzitunze, mzithamini, lakini pia na ninyi mjitunze, mjilinde. Lakini ninajua hata baada ya kuondoka kwangu mimi, hawa ninaowaona ni kama kondoo, watakuwa kama mbwa mwitu katika makundi wanaoyaongoza. Bwana tusaidie. Ni wajibu wake, amesema kwa nafasi yake na kwa zamu yake na kwa kazi yake, amesema, amefanya, ameondoka. Halo, halo, mtu wa Mungu, haleluya. Ndivyo ilivyo kwamba katika kazi ya Mungu tunayoifanya ni lazima tukumbuke kwamba kuna changamoto zinaweza zikatokea, lakini pamoja na changamoto hizo bado Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe unayeokoka unasema nitamtumikia Mungu, lakini bila changamoto, umekosea. Tunamtumikia Mungu hata kwa wakati wa raha, kwa wakati wa shida, kwa wakati wa tabu, kwa wakati wa vilio, kwa wakati wa vicheko, tunatumika kwa Bwana. Paulo mwenyewe wakati anawahosia, anawaambia, anasema mimi baada ya kuondoka kwangu watainuka mbwa mwitu wakali, watataka wawavute watu waweze kuandamia wao. Hapo hapo wakati anaendelea kusema, akasema, ukiendelea kushuka pale anasema tena nasikia na Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba huko ninakokwenda Yerusalemu vifungo na dhiki vyaningoja. Wakati anaendelea kuambia hawa watu wakalia, wakasema mzee, kumbe huko unakokwenda sio salama kwako. Wakalia sana sana sana. Wakati huo akatokea nabii mmoja anaitwa Agabo, akatoa na unabii hapo hapo, akasema mtu mwenye mshipi huu atakapofika huko atafungwa, inawezekana hata kutupwa gerezani. Wazee wale wakalia sana, wakamsihi, wakasema mzee usiondoke kwetu, usiondoke mzee, usiondoke. Lakini Paulo kwa sababu alijua wajibu wake na kazi yake, akainuka kwa ujasiri mkubwa, akamwambia kwa nini kulia na kunivunja moyo? Mimi siogopi kupigwa na kufungwa na kuteswa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Wazee wakalia sana, wakasema mzee anapoondoka huyu inawezekana tukampoteza. Lakini kwa kuwa alijua wajibu wake hakuacha kwenda. Sijui unanielewa? Kuna mtu ananielewa jamani? Kuna mtu ananielewa jamani? Pengine katika wajibu Wako Roho Mtakatifu amekutaarifu kwamba mbele yako kuna shida, lakini hajakuzuia kwamba usitumike. Sijui kama utanielewa. Kitendawili. Kwa nini Paulo hakuzuiwa asiende huko wakati alishaambiwa kuna shida? Alijua wajibu. Hey. Hata wewe katika kutumika kwako unaimba imba, tunasema tutaimba hosana, hosana. Waimbaji na sisi tuna vituko. Tutaimba hosana, yeah, tukizunguka zunguka ndio, lakini hata changamoto inuke mpendwa. Aliyesema tutaimba hosana, tukifika kule anaanza kuishia pabaya. Anakwambia ndugu, yani mniombee sana, sijui kama tutaendelea kuwa wote. Nina wasiwasi kama tutaendelea kuabudu pamoja. Nini mpendwa? Nina shida huu msafarini. Lazima ujue kwamba hakuna safari isiyokuwa na changamoto. Lazima changamoto zipo, lazima makwazo yapo, lazima majaribu yapo, kupigwa kupo, kuteswa kupo, hata kufungwa kupo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ili mradi aliyeanza kazi mioyoni mwetu tunaamini siku moja ataitimiliza. Tuwa Mungu haleluya. Tuwa Mungu haleluya. Ujue wajibu. Mgeukie tena mwenzako msisitize, ujue wajibu wako. Halafu ukiujua ufanye. Amekuelewa eh? Petro wa kwanza 5:2 mpaka 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 5. Asante, karibu kama umepata.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Asante sana. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? 5 mstari wa 2 mpaka wa 5. Naomba nirudie kidogo. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mtu wa Mungu, haleluya. Unamwona anaendelea kusisitiza, anasema jamani, hili kundi mlilopewa lichungeni. Anawasisitiza wachungaji, lichungeni tena kwa moyo, sio kwa kulazimisha wala kwa kutaka fedha ya aibu. Hapana, lichungeni kwa moyo. Lakini mstari wa ngapi hapo? Anasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, haleluya. Kuna somo moja huwa napenda sana kulifundisha kwamba viongozi wote wanaotumika, kuna taji maalum imeandaliwa kwa ajili ya viongozi.
Wewe ambaye umepewa wajibu wa kufanya, hebu fanya kwa moyo. Yaani kama ni mwinjilisti, hubiri kwa nguvu. Kama ni mzee, fanya kazi yako kwa nguvu. Kama ni mwimbaji, imba kwa moyo. Kuna watu hawafanyi kwa sababu hawajasapotiwa. Kuna watu hawafanyi kwa sababu hawajapongezwa kwenye kazi zao. Fanya kwa sababu mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, hapo ndipo tutakapopokea taji isiyokauka. Hata sisi tunafanya kwa moyo. Kila mmoja afanye kwa nini? Hebu mgeukie mwenzako mwambie fanya kwa moyo kazi yako. Mgeukie tena mwambie wajibu wako ufanye kwa moyo. Unaonaje unakuja hapa unaimba hata hatukushangilii? Eti dada, Bwana sio. Samani na kutolea mfano eh. Si ameimba tumebarikiwa jamani. Si ameimba vizuri. Waliobarikiwa oye. Ah, Bwana we, acha mikwala. Amina, nasikia ya wawili mikono mingi sana. Waliobarikiwa haleluya. Asante sana. Ameimba tumesikia vizuri, si ndio? Sasa unaonaje aimbe tukae kimya? Anasema tusimame, wote tunakaa. Jamani, haleluya, haleluya. Amen. Atasikiaje? Je, ataendelea na ile kazi? Unaonaje unakuja hapa unadeki, unadeki, unasema kwa kweli nilivyodeki leo hawajawahi kudeki hivi. Alafu anakuja mzee wa kanisa sasa, hivi mmedeki vinini hivi? Hajajua kama ni wewe. Hivi waliodeki hapa kweli wana akili zinawatosha? Hivi nini sasa hii? Utasikiaje? Utaumia, si ndio? Sasa kesho utarudia? Kwa nini? Unakuja unapamba, unasema leo nimekomeshea, sijawahi kupamba hivi. Hawajawahi kupamba hivi kanisani. Sasa mchungaji akiwa anasema yani sasa si nani kapamba, yani katuharibia kweli. Utasikiaje? Kesho utarudia? Kwa nini? Tuendelee kidogo utanielewa. Sifa kuu tano za kiongozi anayejua wajibu wake. Sifa kuu tano za kiongozi anayejua wajibu wake. Sifa kuu tano za kiongozi anayejua wajibu wake. Sifa ya kwanza, anatumika kwa unyenyekevu. Anamtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Sifa ya pili, anamtumikia Mungu kwa machozi mengi. Anamtumikia Mungu kwa machozi mengi. Sifa ya tatu, tayari? Sifa ya tatu, haachi uongozi au wajibu wake kwa sababu ya majaribu. Haachi uongozi wake au wajibu wake kwa sababu ya majaribu. Yaani haachi wajibu wake kwa sababu ya changamoto. Sifa ya nne, nimewakimbiza au tuko pamoja? Tuko pamoja. Sifa ya kwanza, kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Sifa ya pili, kumtumikia Mungu kwa machozi mengi. Sifa ya tatu, haachi wajibu wake kwa sababu ya majaribu au changamoto. Haachi kutumika kwa sababu ya changamoto anazozipitia.
Sifa ya nne, kujitunza nafsi yake mwenyewe pamoja na kulitunza kundi alilokabidhiwa. Kujitunza nafsi yake mwenyewe pamoja na kulitunza kundi alilopewa. Kujitunza nafsi yake mwenyewe pamoja na kulitunza kundi alilopewa. Kujitunza nafsi yake mwenyewe pamoja na kundi alilopewa. Sifa ya tano, huufanya wajibu wake kwa moyo na kwa hiari. Hufanya wajibu wake kwa moyo na kwa hiari. Hufanya wajibu wake kwa moyo na kwa hiari. Tayari? Naomba nirudie. Namba 1, humtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Namba 2, humtumikia Mungu kwa machozi mengi. Namba 3, haachi wajibu wake au uongozi kwa sababu ya majaribu. Namba 4, hujitunza nafsi yake mwenyewe pamoja na kundi. Namba 5, hufanya wajibu wake kwa moyo na kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kidogo. Namba 1, hebu tusome wote kwa pamoja.
Anatumika kwa unyenyekevu.
Naam.
Anatumika kwa unyenyekevu.
Huyu kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi anayejua wajibu wake. Sifa ya kwanza ya kiongozi anayejua wajibu wake, anatumika kwa Mungu kwa unyenyekevu mwingi. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni ile hali ya kushuka, ni ile hali ya kunyenyekea na kupondeka, ukijua wewe unayetumika kuna mwingine aliye juu yako aliyekwambia utumike. Sijaeleweka. Unyenyekevu ni nini? Ni ile hali ya kutumika kwa unyenyekevu, kwa kushuka, kwa kupondeka, ukijua yuko bosi, bwana mkubwa aliyekwambia utumike. Kwa hiyo unatumika chini ya miguu ya mwenye kazi. Umenielewa? Kwa hiyo wengi tunapenda tutumike, lakini hatujui kama kuna bwana wetu ametuambia tutumike. Sasa huyo bwana aliyekwambia utumike amemweka mkuu wako wa kazi. Wote tuko shambani mwa Bwana, haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Wote tuko shambani mwa nani? Mwa Bwana. Wote ni wafanyakazi, wote ni watumishi, lakini yuko mkuu wako wa kazi, ni mchungaji, ni askofu, ni mkuu wako wa kazi, na yeye yuko shambani. Lakini sasa wakati mwingine amekukaripia, amekuonya, mwanangu, unavyofanya sivyo, hatuendi hivyo, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwanangu, pita hapa, hebu hapo ulipokanyaga sio, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Anataka uende kwa utaratibu, kwa unyenyekevu. Sasa kwa sababu watu wamekosa unyenyekevu, kiburi. Sema mimi siwezi kuonywa, mimi siwezi kukaripiwa hivyo, mimi siwezi kufokewa hivyo. Siku moja nakumbuka tukiwa na mchungaji, mwalimu wetu mmoja mkuu wa chuo Tabora, alikuwa anatukaripia hadharani. Mimi wakati niko pale shuleni alikuwa amenipa nafasi ya upendeleo. Kwa kweli ilikuwa ni ya upendeleo. Akaniambia Mwinji, alikuwa ananiita mwinjilisti. Mwinji, akasema naam. Akaniita pembeni akasema, wewe ndiwe utakayekuwa unaabudisha hapa. Kila ibada utakuwa unaongoza wewe, unaabudisha wewe, unaimba wewe, kila ibada ni wewe. Ila ukiona vema unaweza kumwandaa mtu kwamba leo asimame badala yako, lakini hakikisha umemwelekeza siku akiongoza ibada akaiharibu, mimi na wewe. Naona ko kama mtego. Mimi ndo niimbishe, ndo niabudishe kila ibada wakati tuko pale.
Ila ukiona vema unaweza kumwandaa mtu, wewe utaimba wimbo moja, wewe moja, wewe mmoja, au mweke mtu kwamba wewe utaongoza ibada nzima, alafu chagua na watakao kusaidia kuongoza sifa, wewe utaabudisha wewe. Lakini yule nitakayemweka akiharibu, nalaluliwa mimi. Na nilikuwa si, yani nalaluliwa kweli kweli. Akisimama anakuchana makavu, anakwambia Mwinji, leo hatujabarikiwa, yani umetulogea ibada yetu leo. Watu wote wanageuka wanakuangalia, anakuchana live. Wakati huo nasikia vibaya, lakini bado kama ni Jumapili natakiwa Jumatano tena nisimame, Ijumaa tena nisimame, na Jumapili ijayo nisimame. Nikiroga tena humo humo nalaluliwa tena. Nikisema sasa hapa ninao wapa naona wanaharibu, ngoja nikamate mimi. Mwinji, kwa nini wapi watu waongoze na wao? Jamani, yani mpaka nikawaza nikasema hii nayo sasa ni changamoto. Lakini leo ndo nilikuja kumwelewa sasa, nikasema kumbe mzee alikuwa ananisaidia. Mzee alinifundisha, japo niliona wakati huo kwamba sio vizuri, lakini kumbe alikuwa ananipenda. Sasa mtu mwenye unyenyekevu utamjua saa ngapi? Pale unapomlalua makavu mbele ya watu, halafu anaendelea kutii na kusimama katika nafasi yake. Huyo ndiye, huyo ndiye. Leo tunakwepa wajibu, tunakwepa kutumika kwa sababu tunalaluiwa. Leo tunakwepa wajibu kwa sababu tunakemewa. Leo tunakwepa wajibu kwa sababu tukifanya vibaya wanatucheka. Leo tunakwepa wajibu kwa sababu kuna mwingine wakati unaimba sifa wananongonezana, unaona wanacheka, wanasema ona linavyoimba, ona. Siku nyingine unasema mimi msinipe na mic. Hapana, hata hiyo ni changamoto, lazima usimame kwa nafasi yako. Hilo nalo litapita. Haleluya. Mtu wa Mungu, unajaribu kunielewa? Ukizila unasema mimi naacha na kutumika, sisi tunainuka tunasema tupe. Yaani mimi ningekuwepo wakati unazila kuimba, nasema mimi mnipe. Alikuwa anaimba sauti ya ngapi? Ya tatu. Mimi kuanzia leo mwalimu aanze kunifundisha ya tatu. Yaani nakachukua ka nafasi yako hivi hivi unaniangalia. Halo. Yaani jamani, sasa tukifika kwa waimbaji ndio kiburi kweli kweli. Yaani waimbaji oye. Jamani waimbaji mnisamehe. Waimbaji tuna viburi we. He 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 he. Yaani ndio Mungu atuhurumie kabisa. Siku moja sisi tukajiwekea mikakati kule nyumbani kwetu. Mimi ndo nilikuwa mwalimu wa kwaya kipindi hicho. Tukasema atakayechelewa saa 10 kamili, atakayechelewa kuingia tunampiga faini. Faini yenyewe shilingi 500. Yaani kwa kweli vitu vingine ni vya aibu kabisa. Eti asante. Jamani, haleluya. Tukasema sasa atakayechelewa faini shilingi 500. Tukifika tu saa 10 kamili tunapanga benchi, tunakalia benchi, tunaanza kuimba. Ukikuta tumeshakaa kwenye benchi tunaimba, tulishapangiana na sauti. Umeshachelewa, tunakuruhusu unaimba, lakini utupe sababu za msingi za kueleweka. Zikikubalika tunakuruhusu unajiunga na sisi. Zisipokubalika tunakwambia piga mazoezi, kesho hauimbi, usubiri wiki ijayo. Sasa siku moja binti moja akaja, alikuwa anaimba sauti ya tatu. Akaja amechelewa kama saa hivi nafikiri. Jioni jioni anakuta tunatawanyika, anasema mimi kesho naimba. Tunamuuliza kwa nini umechelewa? Mimi walinituma. Walikutuma nini? Mimi walinituma. Wapi? Mimi walinituma. Kesho hauimbi, naimba. Nikasema tutaona kama utaimba. Hataki na kunyosha maelezo, anasema ninaimba tu. Kwa sababu tulimtegemea. Aliimba sauti ya ngapi? Ya tatu, tena nzuri. Na mimi nilimpenda sana kwa sababu aliimba, aliweza, yani miongoni mwa wanafunzi wangu aliweza kuliko wengine. Nikawa nampa kihelehele kile cha mbele mbele. Kila tukisimama kwenye maiki, kamata maiki. Yani alikuwa hajawahi kukosa maiki. Sasa akasema kwa kuwa alinitegemea, kwani nani ataimba sauti ya tatu? Na wimbo waliouimba na ujua, nitaimba. Nikamwambia sasa hauimbi. Mimi hajaniambia, anawaambia wenzake wataniruhusu tu mtaona. Wakaja wakaniambia, nikasema hey, kumbe ni hivyo. Haimbi. Asubuhi nikamwambia hata usipowahi leo hauimbi.
Akafikiri masiala, mimi naimba. Hauimbi, mimi naimba. Sema haya. Ilipoitwa kwaya hakusimama kuimba. Tena kuanzia leo na viacha tena nije nione watakaoimba wengine ni mimi na viacha na tena na vitokamo. Nikamwambia hey, yani unatutisha tisha na kuvitokamo tena tokamo leo. Tena tokamo leo leo tokamo. Nikamuuliza, wewe si unaimba sauti ya kwanza? Akasema kabla hujaokoka nani alikuwa anaimba hapa? Unafikiri kule Mwanza ambako wewe haupo sauti ya tatu haipo? Unafikiri Dar es Salaam sauti ya tatu haipo? Unafikiri wewe ukianguka leo tunapata hasara sauti haziimbi hapa? Nikamwambia tena mimi nakupa nyongeza ya, nilikuwa nimekupa wiki moja, nakupa miezi mitatu usiimbe, uje uone kama kwaya itakosa kusimama hapa. Wewe unajua watu hawaelewi somo. Unajua kiburi hakiwezi kumfanya mtu afike mbali. Anapoimba tu kidogo tukampongeza, tunapomkosoa kidogo anazila, anasema mimi naviacha tena siimbi tena, watanikoma, watakuja kunibembeleza. Hatuji kukubembeleza mama, hatuji. Ila wewe ujiwahi mapema useme nimepoteza nafasi yangu, ngoja nikimbie tena niwahi namba. Kwani shuleni si tulichelewa tukachapwa na mboko? Kwa nini hujahesabu namba? Nilichelewa chelewa, pengine unawahi tu, umelala kwenye madawati fya fya fya. Sasa mbona niliwahi? Hujakamata namba. Sasa ukiona umechelewa kwenye nafasi yako, hebu mwambie ndugu yako, mimi nawahi kesho. Sichapwi leo. Kesho leo nimechapa lakini kesho na sichapwi. Sasa wewe tumekupa kasauti ya tatu, unaanza kutulingishia. Na kenyewe unakaimba kwa kukakwamisha kwamisha, mara unaenda Morogoro, kanarudi Dodoma, kanarudi kanaenda Ilindi, kanarudi Mtwara, unakarudisha tena. Yaani kenyewe kashida kakubangaiza. Mbinguni ni sauti si mia ngapi zinaimbwa, wewe kamoja nako kanakupa shida. Unyenyekevu umekosa. Unyenyekevu kwa watu wengi tumekwama kwa sababu tumekosa unyenyekevu. Geukie mwenzako muulize, wewe ni mnyenyekevu? Anakukasirikia, mwambie achana na mimi. Unyenyekevu. Haleluya. Hebu nipe nyimbo hiyo namba 3. Kuna nyimbo namba 3 hapa. Wakati naendelea. Nije nichape kidogo. Nije nichape kidogo kama dakika 2 hivi. Haleluya. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Mgeukie tena mwenzako mwambie tumika kwa unyenyekevu. Mwambie tena tumika kwa unyenyekevu. Namba ya 3, namba 2. Na kumtumikia Mungu kwa machozi. Mtu anayejua wajibu wake anamtumikia Mungu kwa machozi. Ni ile hali ya kuugua rohoni. Sio mpaka ulie tukuone kwa macho. Ni ile hali ya kutumika ukijua wajibu wako hata kama ni mgumu, unakupitisha kwenye wakati wa shida, lakini bado unatumika pamoja na changamoto, unatumika huku unalia, unasema Mungu nisaidie, nitimilize wajibu wangu, nifike salama. Huku unajuta, huku unaumia ndani, lakini bado hujaacha kazi yako, hujaacha wajibu wako, unatumika hata kama ni kwa maumivu, unatumika. Halo? Halo? Hata kama ni kwa maumivu, lakini bado unatumika. Hujanielewa? Kuna mtu amenielewa? Yaani leo wamekusema sema tena, umekuta wanakusema kabisa. Lina kihelehele, heti linapamba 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 vinini sasa? Halafu walitegemea kesho usipambe, unasema tena nimechelewa. Unakutana kesho, kesho mnakutana, unakimbia kwenda kupamba, unasema tulifikiri alirudi, kumbe limerudipo. Unasema yeye na kesho kutwa narudipo. Yaani wanapokusema vibaya wewe ndio unakaza nati, unasema tena naendelea kufanya. Sasa leo wa mama jamani, na wenyewe wanakaa moyo ka hivi, unafikiri karo karibia kanakata. Ka hivi.
Akisema kidogo, mimi naviacha. Kuna mdada mmoja mchungaji anamfahamu, anaitwa Mama Vero mdogo wa pale Tabora. Siku moja akanipigia simu analia, anasema Mwinji, yani mniombee mimi sijui kama nitaendelea na wokovu. Nini? Yani wamenisema, yani tena wamenisema vibaya wa mama. Mimi kwa nini wamekusema? Eti nina kihelehele. Nilipeleka si bata kwa mchungaji, nikapeleka mkoba wa mama, nikamnunulia mama mchungaji, nikampa mkoba. Mara kanisani nimewekapo vitambaa aina tatu. Sasa wananisema eti nina kihelehele. Mimi kwa kweli hivi vya kusema sema, yani Mwinji, Mwinji, yani Mwinji, yani Mwinji. Nikaanza kumtia moyo sasa kwenye simu, namwambia mama, pambana. Huo sio wakati wa kulia, ni wakati wa kukaza msuli, endelea. Anasema Mwinji, mimi hamna. Namwambia endelea. Siku moja akaniambia, kwa kweli nilikuwa nimeshakata na tamaa, lakini kwa kuwa ulinitia moyo, kwa kweli niliendelea. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Hebu ruhusu kidogo, ruhusu kidogo. Hii waimbaji mpo? Punga mkono mwimbaji. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Acheni majivuno na kuinua. Acheni majivuno na kuinua. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Nataka niseme neno moja kwa waimbaji. Acheni majivuno na kuinua. Acheni majivuno na kuinua.
Uimbaji wetu hapa duniani ni wa muda tu, ila uimbaji wa kudumu. Sasa kwa nini tuone shida? Haleluya. Namba tatu, mtu anayejua wajibu wake haachi uongozi kwa sababu ya majaribu. Sawa eh? Hapa hizi ni sifa tano za nani? Za kiongozi anayejua wajibu wake. Ni sifa tano za kiongozi anayejua wajibu. Sifa ya tatu, haachi uongozi au wajibu wake kwa sababu ya majaribu. Ukimwona mtu anaacha kwa sababu amejaribiwa, changamoto ni nyingi, huyo bado hajui wajibu wake. Namba nne, anatakiwa huyu anayejua wajibu wake kiongozi ajue namna ya kujitunza nafsi yake pamoja na lile kundi. Sawa eh? Umepewa wajibu wako, lakini wajibu wako usiwe lungu la kuwaponda wengine. Yaani kazi yako, wajibu wako uliopewa usiwe sababu ya kuwakandamiza walio chini yako. Lakini pia au hao walio chini yako wasiwe sababu ya kukufanya wewe uliye juu yao kuacha kutumika katika wajibu wao. Haleluya. Haleluya. Ajitunze nafsi yake. Sijui kama nimeeleweka.
Amen.
Nimesikia mwinjilisti ni nani hapa? Kwa mfano, sawa eh? Mama oye. Mwenyekiti wa mama oye. Sasa wamama umepewa wamama, hilo ni kundi umepewa, sawa eh? Sawa eh? Mbona hamsemi na ame? Yaani ukiona mtu asemi ame ujue ana shida. Hii ni hatari. Ni wamama umepewa, ni mwenyekiti wa vijana umepewa vijana, sawa eh? Ni mwalimu wa watoto umepewa watoto kuwasaidia. Sasa lile ni kundi tayari umepewa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujitunza wewe, halafu na kuwatunza hawa ambao umepewa, sawa eh? Ina maana hawa wasiwe sababu ya kukufanya wewe uache wajibu wako, lakini na wewe wajibu wako usiwe sababu ya kuwanyanyasa hawa uliopewa. Umenielewa? Mwenyekiti wa mama mmoja hapo nyumbani kwetu, mwenyekiti wangu wa kanisani, akaja analia, mchungaji, mimi naacha kabisa. Unaacha nini? Uongozi naacha kabisa. Yaani kuanzia leo usiniite mwenyekiti wa wamama. Nikacheka, yani karibia nianguke na chini. Yeye mtu analia, wewe unacheka. Mpaka kajizarau hivi huyu anielewi au zimemwacha? Yaani mtu anakuambia mimi naacha huku analia, wewe unacheka. Nikacheka, alafu nikasema unasemaje? Huku nacheka, yani karibia ziniue. Sasa akasema mimi naacha. Nikamwambia hapana mama, usiache. Kama wewe umelizwa na wamama 10 tu ndio wanakutoa machozi, mimi mchungaji na wachunga hao hao waliokutoa machozi, halafu na wachunga na waume zao wamekuwa wangapi? 20. Kuna na wengine hawana waume na wengine hawana wake, 20, na ongeza na vijana, ongeza na watoto. Mbona mimi sijaacha uchungaji? Wewe unaachaje majukumu yako? Akajizarau akanisikiliza, alafu akafutafuta machozi akasema, haya mchungaji, haya. Kama sasa hatuachi wajibu kwa sababu ya changamoto tunazopitia. Ila tunapokutana na changamoto ni wakati wa kujipanga sawa, kuona namna gani tuvuke kwenye zile changamoto. Haleluya. Katika Danieli anasema na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza wa anga. Haleluya. Hao ni viongozi wanaojua wajibu wao wakafanya kwa zamu zao. Hawaachi kwa sababu ya changamoto, hapana. Paulo aliposhikwa akapigwa akawekwa mpaka magerezani, hakuacha kumsema Yesu ni Bwana. Aliendelea kusimama kwenye nafasi yake. Bado yuko pale Efeso anawaelezea wazee, mimi naondoka, lakini kule vifungo na dhiki vinaningoja. Wanalia wazee wanasema usiende. Alisema hapana, niko tayari kwenda na kufa, niko tayari, lakini ili mradi nimetimiliza kazi yangu. Sasa sisi ni akina nani tunakwepa wajibu wetu? Tunaacha kumtumikia Mungu aliyetuita.
Inakuwaje huyu ni mfanyakazi mwenzako, wote mmeajiriwa, mko shambani, alafu mfanyakazi mwenzako anakuachisha kutumika? Hivi naingia akilini? Yaani wewe una wafanyakazi nyumbani shambani kwako, umewaweka ni wafanyakazi 20. Sasa mfanyakazi mmoja anauziwa na mfanyakazi mwingine kule shambani, huyu anazila anasema na viacha na vya kuvuna, mimi naenda nyumbani. Yeye anaendelea kuvuna na mwisho analipwa, wewe umezila na kutumika. Yaani mimi nichemshwe na mfanyakazi mwenzangu, kibarua mwenzangu anitoe ndugu, niache kabisa kutumika. Yaani ndio nasema sasa kibarua umechemka. Kwanza mimi najua kilichonileta shambani na aliyenileta shambani namfahamu. Siwezi kukusikiliza mfanyakazi mwenzangu, wewe ni kibarua mwenzangu. Kama ulilala vibaya hoi nyumbani ni wewe. Mimi natumika nipate hela yangu ya sukari niende kunywa na watoto wangu. Alafu niache kutumika kisa kibarua mwenzangu amezua changamoto. Hey. Namwambia kibarua lala salama. Tena mimi baada ya kwamba ningefanya niishie saa 4, naongeza na muda mwingine mpaka saa 8. Uondoke uniache mimi. Hey. Juzi nilikuwa nafanya kazi pale shambani kwangu. Nikawa nafanya spidi ili nimalize nipate nafasi ya kuja huko. Kule kwetu nimeacha wanapanda. Ni msimu wa kupanda maharage na mahindi. Sasa mahindi yameanza kukua kua na maharage yamepanda juu. Kasema sasa nikiacha sijapanda hapa shida. Nikawaita wafanya kazi, ingia shambani, kawamwaga. Unamweka kuanzia saa 4, saa 1, ikifika saa 4 kamili anaondoka. Unampa 2000. Sasa walipofika saa 3 kamili, wanaondoka saa 3 kamili, saa 1 mpaka saa 3 kamili. Imefika saa 3 kamili wakasema tuongeze muda, tufike saa 6 kamili utugei cha kueleweka. Haleluya. Akasema unaona sasa wanajioverdose ili wapate donge nono. Sasa mimi najioverdose nasema ha, umesema nimepamba vibaya na kesho napamba vibaya. Unanikera naendelea kufanya ili nikukere. Ukila nikifanya unakereka keleka, mwisho utanizoea. Mimi siachi wajibu wangu kwa sababu naogopa kukukera. Nitakukera kwa sababu yuko aliyeniita, yuko aliyeniajiri shambani mwake, yuko ambaye siku moja kila lugha na jamaa na taifa watasimama mbele zake. Kila mmoja anaanza kueleza namna gani alitumika. Biblia ndipo inaniambia kila mmoja atalipwa sawa sawa na kazi yake vile ilivyo. Mimi nitumike ili nipate taji nyingi. Sasa wewe uniogopeshe nisipate taji. Mwambie mwenzako acha. Acha ushamba, tumika. Tumika. Kama anasema unamkera, sema yeye utanizoea tu. Tuendelee, utanizoea mbele ya safari. Nenda kamata kuimba, unasema mimi naimba vibaya, kwanza kisauti changu kinaenda mpaka Morogoro, mpaka Dodoma, mpaka utakizoea. Mimi naimba ndio ni hivyo hivyo. Sasa nifanyeje? Haleluya. Namba 4, kutunza nafsi yako na wewe mwenyewe pamoja na lile kundi. Namba 5, hufanya wajibu wake kwa moyo na kwa hiari. Huyu anayejua wajibu wake anafanya kwa moyo na kwa moyo ni ile ya kufanya bila kutaka chochote. Hata yani manake ulitegemewa upewe hongera, hujapewa, unaendelea kufanya. Ulitegemea uje upongezwe, hujapongezwa, unaendelea kufanya. Unategemea ungepata chochote, labda mchungaji angesema lolote kwa ajili yako kwa sababu umefanya vizuri kanisani kuliko wote, mchungaji hajasema chochote cha kukutia moyo. Unategemea mwenyekiti wa mama atasema chochote akutie moyo, hajasema. Wewe unaendelea kuchapa mwendo, maanake unafanya kwa moyo. Baada ya kwamba ulisikia taarifa mbaya, unategemea sasa hapa ndio mwisho. Kumbe wanaposema wewe unaendelea, fanya kwa moyo. Sawa eh? Na kwa hiari. Hiari ni ile hali ya kufanya hata bila kulipwa, bila kulazimishwa, bila kubembelezwa. Kuna watu wako kwenye wajibu wao kwa sababu wanabembelezwa. Jamani, usiache kuimba, endelea jamani. Yani kwa kweli, Yaani uendelee, yaani unaacha, yaani uendelee kabisa. Mtu wa hivyo. Kuna mwingine yuko kanisani akikosa tu mchungaji ameshafika nyumbani kwake, mbona Jumapili hujaja? Yeye ni kubembelezwa tu. Yaani kuna watu wanabembelezwa mpaka kero. Yaani kawokovu ni faida yako, kutumika ni faida yako, atakayelipwa taji ni wewe, ni faida yako. Halafu nataka tu nikae nyumbani kwako siku zote na kubembeleza. Njoo kwenye mkesha jamani, nitakuja, nitakuja baba, nitakuja. Njoo jamani, nitakuja. Halafu na Jumapili, mbona na leo hujaja kanisani? Nitakuja baba, nitakuja. Njoo jamani, njoo. Tuanze kukuita kama Gwajima sasa, tukuite njoo. Jamani. Yaani mpaka tukae tunakubembeleza tu wewe. Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Ikiteketea mtu huyo amepata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Sasa ukiona umefanya bila kwa moyo, kazi yako itateketea. Umekuja kwa sababu tumekufuatilia, maanake unaogopa tusije tukakuuzi sana. Hao nao wananichosha chosha tu mchungaji kila siku. Ona na sasa hivi ameshanipigia simu, halo, tuna semina sasa zinaanza leo, unakuja? Sasa hapa nimwambieje? Lakini naye ananifuatilia. Nitakuja. Yaani kila siku tunaweka vocha zetu tu kubembeleza. Unakuja leo, nitakuja. Yaani kuna watu hapa wamekuja kwa sababu wamebembelezwa. Muulize mwenzako, wewe umebembelezwa? Sijui niwaite, sijui niwaite kina nani. Unakuja, nitakuja. Siku moja nilikuwa nimeenda sehemu fulani huko kwetu, nimepeleka semina. Tulikuwa tunaanza Jumatano kama leo tunamaliza Jumapili. Yaani mchungaji aliweka vocha. Sijawahi kuona. Alipiga simu we. Kila siku unaona anapekua tu. Mama Eliza, Mama Eliza, Mama Eliza. Hapa kuna Mama Eliza. Samani kama yupo. Mama Eliza unakuja. Yaani mchungaji sasa nilikuwa nimeshaumua maandazi. Sijui nakuja. Nitakuja sasa, ngoja nitaona. Huyu amemmaliza, anamia kwa Joseph. Jose, unajua unakumbuka bado semina yetu mwalimu ameshafika. Yaani leo sasa nilikuwa nasomba maji mchungaji, ngoja nione ila nitakuja. Yaani kuna watu wanakuja kwa sababu wanabembelezwa. Hawaji kwa moyo. Siku tukiacha kuwapigia tu simu na kuwafuatilia hawaji. Sasa sisi niwaite msukule wa Gwajima, ila mnisamehe. Tulifanya semina kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Ni familia ya mchungaji tu, na baba mmoja na mama mmoja, na wao wamepigiwa simu. Yaani kwa kweli niliumia. Unajua kuumia? Kuumia mpaka karibia unazimia. Vocha za mchungaji zimeenda zote bure, hakuna mafanikio. Yaani niliumia. Wiki karibia siku 5 zote watu wawili. Jumapili ndo akaongezeka na mwingine mmoja tena. Kwa wale wawili waliokuwa nakuja, mmoja akapungua, akaja mmoja na mbaba mwingine na mke wake, ni mwalimu wa sekondari na mke wake, na wakaja. Siku zote wamo kanisani wanatumbukia Jumapili. Wakakaa hapo kama nusu saa, na wenyewe mmoja mmoja akaanza kuondoka. Nikasema hapa kuna shida kwa kweli. Ndio washirika wetu tulionao leo hii. Njoo. Sasa siku moja hapa tuanze maombi ya kuita mchungaji. Kama ya mzee nani yule. Njoo. Mashimoni toka njoo. Majumbani toka njoo. Watu hawaji kwa moyo na kwa hiari, hawafanyi kwa moyo na kwa hiari, ni kulazimishwa tu, kubembelezwa tu. Hapo tutegemee taji zetu zitaungu, yani kazi zetu zitateketea mapema. Mapema. Baba mmoja kule nyumbani, nyumba yake iliungua.
Sasa usiku anakuja kushtuka usiku, nyumba yote imewaka moto. Kule nyumba imeanza kushuka, inashuka, inashuka, inashuka. Jamaa wanakuja kushtuka, huo mwenge huo. Wakachomoka kila mmoja alivyokuwa chwa. Kila mmoja anachomoka kwa namna yake. Sasa kumbe wako huko ndio wanakumbuka, kumbe hatujavaa. Wanarudi sasa. Sasa wapateje kupata tule twa kujifunika? Kila mmoja ametoka alivyokuwa. Sasa ndio wanaanza kuangalia hesabu yetu imekamilika. Mtoto fulani yuko huko kwenye chumba chake nacho kinakaribia kushuka. Baba alikuwa bahati nzuri ametoka na blanketi. Ya wa baba mna akili. Toka na blanketi. Sasa najifunika blanketi nimfuate mwanangu. Anajifunga funga vizuri anaingia. Ile tu anaingia kafika anamshika mkono anamchomoa. Ile tu anatoka nje lote linashuka chini. Lote chini lote. Yaani manake hawakuponywa hata kamoja. Mabegi ya nguo, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wote wamesalimika ila wamepona pona tu kwa moto. Na kanisani wamo wa hivyo. Siku ile tunakuja kusimamishwa mbele ya kiti cha enzi. Kila mmoja atoe hesabu sawa sawa na utumishi wake. Mimi kwa kweli Mwenyezi Mungu, yani unisamee, mimi walinisema kwa kweli. Sasa walinivunja moyo. Walinivunja lakini sio kwa hiari yangu. Walinivunja, ukavunjika vunjika. Wakakuvunja vunja. Mimi ningekuwa ndio Mungu nakuuliza ukavunjika vunjika wakakuvunja vunja. Na wengine walioweza kufanya vizuri. Ningekuwa mimi ndio Mungu, bahati nzuri yako mimi sio Mungu. Ningemuita Danieli na Shadraka na Meshaki. Jamani, Shadraka na Meshaki na Danieli njoo. Wanakuja tuambie. Tena sisi tulitupwa kwenye tundu la simba, lakini tuliendelea kusimama. Una neno? Una la kusema? Danieli anasema mimi nilitupwa kwenye tundu la simba, lakini sasa mzee niliendelea kusimama na kugangamala. Una neno? Utaenda vya kusema walinivunja moyo, walinivunja vunja, uvunjike, lakini wengine tunaendelea kutumika kwa moyo. Mpendwa, tumika kwa moyo, tumika kwa ujasiri mwingi, ukijua taabu yetu sio bure katika Bwana. Haleluya. Faida ya kuwa kiongozi na kutimiliza wajibu wako. Tusome kidogo, tumalizie tu hapa. Faida ya kuwa kiongozi. Faida ya kuwa kiongozi anayetimiliza wajibu wake. Faida ya kuwa kiongozi anayetimiliza wajibu wake. Faida ya kuwa kiongozi anayetimiliza wajibu wake. Danieli sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Faida ya kuwa kiongozi anayetimiliza wajibu wake. Danieli sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3, lakini Petro wa kwanza 5:4. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 na Danieli sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tusome kidogo. Danieli sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Lakini hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza wa anga milele na milele. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele.
Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza wa anga milele na milele. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 4 anasema, naye mchungaji mkuu atakapodhihirishwa ndipo tutakapopokea taji isiyoharibika. Faida ya kiongozi anayejua wajibu wake na kuufanya, faida ya kiongozi anayejua nafasi yake akasimama vizuri, jambo la kwanza, atang'aa kama mwangaza wa anga. Taji isiyoharibika ni ya kwake. Tunapotumika, tunaposimama kwa Bwana, tukajua wajibu wetu, pamoja na changamoto nyingi tunazopitia, bado tunasimama vizuri kwa Bwana. Imani zetu haziyumbayumbi, bado zimesimama vizuri. Wajibu wetu bado hatujaacha, tunaendelea kufanya. Biblia inatuahidi kwamba huyo mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, hapo ndipo tutakapopokea taji isiyoharibika. Halafu tutang'aa kama mwangaza wa anga milele na hiyo ni faida kwa wale wanaotumika kwa moyo. Ndugu yangu, nikutie moyo. Acha, acha, acha ushamba. Hebu mwambie tena mwenzako, acha ushamba wa kuacha kutumika, wa kuacha wajibu wako, wa kuacha kazi yako uliyopewa na Mungu. Tena unasikia ndani kabisa kunaimba, fanya kitu fulani. Mimi kanisani huwa nasema kuna watu wa vyeo. Sawa eh? Unaweza ukaitwa mwinjilisti lakini wewe sio mwinjilisti kiukweli. Kiukweli. Unaweza ukaitwa mzee wa kanisa kumbe wewe sio mzee wa kanisa. Unaweza ukaitwa shemasi kumbe wewe sio shemasi. Eh? Unaweza ukaitwa mwalimu kumbe wewe sio mwalimu. Ni jina tu, unafurahia jina. Mwinjilisti. Naam. Haleluya. Eh? Unakaa viti vya mbele. Haleluya. Hujawahi kumleta hata mtu mmoja kanisani. Mwinjilisti yupi huyu? Mwinjilisti kazi yake ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ni kupiga kelele bila kuacha. Piga kelele usiache, uambie watu wa Mungu, watu wangu kosa lao, wajue dhambi zao, wajue shida zao, wamgeukie Kristo. Ni kuhamisha roho za watu kutoka jehanamu kwenda kwa Kristo, kutoka gizani kwenda nuruni. Wewe hujawahi kufanya kitu kama hicho, unafurahia tu kuitwa jina. Ni shemasi. Shemasi ni mtunza kazi ya Mungu, mtunza kanisa la Kristo, mtunza watu wa Mungu. Hujui, hujui, hujawahi kufanya chochote, ni kufurahia tu kuitwa jina. Umeitwa jina tu, ila kazi, wajibu haujui. Sasa mimi huwa nasema usiitwe jina, fanya. Hata kabla sijaitwa mzee wa kanisa, ninatumika kwa nafasi yangu, ili mradi nimesikia ndani kunaimba nini, nafanya. Nimesikia Mungu ananihimiza amka uombe, naomba hata kabla sijaitwa mwana maombi. Nahimizwa nenda kashuhudie, kawaambie watu habari za Yesu, hata kama sijaitwa mwinjilisti, naenda kufanya. Naenda kutimiliza sawasawa na wito wangu ulio ndani yangu. Fanya, timiliza kwa nafasi yako. Haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya. Ngeukia nyuma yako mwambie haleluya. Kikuta amekukasirikia mwambie achana na mimi. Ameachana na wewe? Sawa kabisa. Mungu akubariki. Niombe jioni ya leo, tuombe pamoja. Hebu mwambie Mungu, ninahitaji kutengeneza pia, nitengeneze upya. Bwana nisaidie. Pengine umekata tamaa. Kuna watu Mungu ameongea nao kwa namna ya ajabu. Kuna watu Mungu amesema nao kwa jinsi ya ajabu. Roho Mtakatifu amekusaidia kuliko hata vile nilivyoongea mimi. Na ninamsihi Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha hata ukiondoka hapa. Akusemeshe hata usiku wote, akusemeshe juu ya wajibu wako uliopewa. Hebu simama, fanya kwa moyo, tumika kwa moyo. Usitegemee kupongezwa na mtu. Uliotegemea watakupongeza ndio wanakusema vibaya, endelea. Uliotarajia watakutia moyo ndio wanakuvunja moyo, endelea kufanya. Ili mradi ni kazi iko ndani mwako, unasikia ndani mwako kunalia usipofanya ile kazi, fanya kwa moyo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mimi muda wangu ni mfupi sana, lakini ningesema mengi. Nimetokea mbali sana. Nimetokea mbali sana.
Na wakati huo, wakati niko kwenye changamoto, Mungu akinipa nafasi nitaweza kusimulia kidogo. Nimepita pagumu sana. Nimepita pagumu mno. Mchungaji wangu aliyekuwa ananilea, ananichunga, siku moja ananiambia nenda kafungue kanisa. Wakati huo bado mimi ni kijana mdogo. Ananiambia nenda kafungue kanisa. Nikamwambia mchungaji, mimi sisikii hata wito wa kufungua kanisa, ila ndani mwangu kuna tiririka nyimbo tu. Kipindi hicho nimechaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya wa makanisa mengi tu kule kwetu, tuna umoja wa makanisa wilaya nzima, nikachaguliwa kuwa kiongozi wao, lakini wa kanisa la mahali na wa kanisa la tawi la parish. Sasa nikawa nina vijana wengi ninaowafundisha nyimbo. Sasa kila nikikaa tu kidogo nyimbo zinatiririka. Niko kwenye kabeskeli naendesha kabeskeli, nasikia nyimbo zinakuja. Sasa nyimbo zinakuja zinakuja, ndio wakati huo naambiwa nenda kafungue kanisa. Kama mchungaji, mimi sisikia hata wito wa kufungua kanisa na wakati huo sijaoa. Nikamwambia mchungaji, wewe nisubiri. Akasema hamna, nenda. Kanitia wazee wa kanisa, viongozi, kaita mwangalizi askofu wetu, kaita nani, nenda kafungue kanisa. Nikasema hapana mzee, wazee mniache kwanza. Sasa sikainuka changamoto. Mchungaji kila kisimama madhabahuni, kuna wengine unawaambia wafungue makanisa wakwero za watu, wanasema mimi nitaimba tu. Yaani akawa ananipiga misumari mzee, piga misumari ya kueleweka. Kuna watu wanaambia nenda kafungue kanisa okoe roho za watu, watu wanakalia kuimba imba. Mtu akiona naimba imba anashangiliwa ndo hataki na kuondoka hapo. Hapa tulianza tukiwa wachache, na wewe nenda kafanye kazi. Hajaninyoshea kidole, lakini hapo unakuwa umeshajua nani anasema. Kila kwenye ibada zote zinasemwa hizo habari. Yeremia alikuwa mtoto mdogo, lakini alipoambiwa nenda akajitetea, lakini alienda. Na wewe nenda. Nikapigwa misumari mzee. Sasa ikafika wakati sasa tunatoka nje, tukitoka nje washirika wanakuja tu kwa upole. Pole baba, tunajua leo wamekusema wewe. Washirika wakaanza kuja kunitia moyo. Siku moja wakaniambia, wakasema sasa mwinjilisti, nenda utafute kanisa lolote unaloweza kwenda kuabudu, uende huko ili upate amani moyoni, kwa sababu kila ukikaa pale unaendelea kuumizwa. Wakati huo huo wanakuja wachungaji wengi kuniomba niende kuwa mwalimu wao wa kwaya. Huyu anasema njoo, halafu ukija huku njoo mazima. Huyu naye anasema njoo unifundishie walimu, tena wananitumia na nauli kabisa, unifundishie watoto wangu, lakini uje mazima, utarudi huko kusalimia. Wakati huo kumbe narudi kanisani nakutana na misumari ya moto. Sijui kama utaweza kunielewa haraka. Lakini wakati huo nikienda kanisani ninapigwa misumari. Sasa ningeweza kuona muda huo kumbe ni neema ya Mungu imetoka. Lakini nikasema hapana, siwezi kutoka hapa, ndio nyumbani. Kasema hapa ndio nyumbani. Sasa nikikimbia hapa kwa lugha nyingine sasa siwezi, nitaendelea tu nivumilie, hii ndio misumari yangu. Nikaendelea kukaa, nikasema nitakuja niwafundishe, lakini bado niage, alafu nitoke kwa ruhusa, na nikiwa kule mjue kwangu ni wapi, lazima nitarudi nyumbani. Wapendwa hawakunielewa kirahisi. Wakasema neema imetoka, alafu huyu anang'ang'ania misumari. Haya, we pambana na hali yako. Nikaendelea kuvumilia. Mwisho huwezi kunielewa mapema, lakini nikavumilia, mwisho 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 yakaisha kabisa. Halafu nikaenda na shuleni, nikasoma, nikapata certificate, nikaendelea nikapata diploma, tukasoma pamoja na mchungaji. Baadaye nimefungua kanisa kule, mchungaji naye moto ukawaka. Yule mchungaji wangu sasa mzee, moto ukawaka. Wakuu wake wa dini wakamwijia juu, wanasema hatukutaki hapa kanisani. Sasa naye mzee wakasema sasa huyu mzee tutampoteza, tufanyeje? Tumtume kwa kijana wake kule. Nikaona barua zinakuja, mpokee huyu mzee kwa kuwa mmeanza naye kazi na amekulea, ni baba yako, hebu mpokee awe chini yako, awe msaidizi wako, msaidizane kazi. Mzee tena mimi niwe awe msaidizi wangu. Nikasema huyu ni Mungu. Nikampokea mzee, lakini nikasema mzee, mimi siwezi kuwa juu yako, wewe ni baba yangu, utakuwa juu yangu tu. Panga utakachokipanga mzee, tuko pamoja.
Nikaendelea kutumika kama msaidizi wake, wakati kule ndio amenikuta mimi. Tukaendelea, siwezi kuyasema yote nikayamaliza, lakini mwisho sasa hivi kwa kweli Mungu amefanya mambo makubwa kupitia kwangu. Nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Kesho Mungu akinipa neema nitaweza kumalizia haka ka ushuhuda. Lakini nikwambie, nilipita kwenye changamoto zote nyingi sana, lakini sikuacha kusema Yesu ni Bwana. Sikuacha kutumika kwa kile nilichokuwa nakisikia moyoni mwangu. Sikuacha kuendelea katika wajibu wangu. Nilikaza msuli, pamoja na kwamba changamoto zilikuwa nyingi, lakini nilisema wewe Mungu uliyeniita lazima utimilize hii kazi na watu washuhudie kwamba ndiwe uliyefanya. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hebu simama vizuri kwa nafasi yako. Naamini Mungu atakusaidia. Simama juu. Hebu inua mikono yako juu. Haleluya. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike Baba,
Nishike mkono Yesu
nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike Baba,
Nishike mkono Yesu
nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Nishike Baba, nishike mkono Yesu nisizame. Nishike mkono Yesu nisizame. Endelea kutafakari na kuinua mikono yako juu kama ishara ya kusalenda kwa Bwana, kwamba katika wakati ulionao, pengine katika zamu uliopewa, pengine katika wajibu uliopewa, pengine umewaza kwa nini umepokea wajibu, pengine umewaza kwa nini uko hivyo ulivyo, pengine umejuta kwa nini, lakini kwa nini?